ITV imeshuhudia baadhi ya maduka katika mitaa mbalimbali yakiwa yamefungwa kwa hofu ya kuvamiwa na machinga, huku askari mgambo wa jiji la Mwanza pamoja na askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU waliokuwa na silaha za moto wakionekana kuimarisha ulinzi kila kona kwa kutumia defender, licha baadhi ya wafanyabiashara wadogo waliozungumza na kituo hiki kuonesha kutoridhishwa kwao na utekelezaji wa zoezi hilo.
Wanatuonea, watu wanapigwa, watu wananyanyasika. Sisi kukutoka hatujakataa. Haya, wanatuambia kwamba twende Sahara, wanatuambia twende Tanganyika, wanatuambia twende Makoroboi. Tukienda kule tunafukuzwa. Basi tufukuzwe wote, turudi kwenye maeneo yetu Kiloleli na Nyegezi, ijulikane moja.
Na lingine kitu kinachotushangaza sisi tumeruhusiwa tufanye biashara kwa tamko la rais. Wameona kwamba sisi tumefanya biashara hapa, wamemkamata kiongozi wetu wa machinga jana bila sababu yoyote ya msingi.
Kamera ya ITV imewanasa baadhi ya askari mgambo wakimshushia kipigo machinga mmoja aliyekuwa akitembeza nguo katika kituo cha daradara za Mwaroni. Mkuu wa wilaya Nyamagana ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mary Tesha Onesmo anatoa maelekezo kuhusiana na wafanyabiashara hao na mahali wanapotakiwa kwenda kufanyia biashara zao.
Tumekubaliana kale kabarabara ka kutoka mtaa wa Rwagasore kwenda mtaa wa Pamba pale karibu na Sahara, nako tunaweza kukafunga ili watu wafanye biashara zao pale. Lakini pia ile Market Street tumekubaliana waifunge moja kwa moja iendelee kuwa ni sehemu yao ya biashara.
Disemba 6 mwaka jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliziagiza mamlaka mkoani Mwanza kusitisha mara moja zoezi la kuwaondoa wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama machinga waliokuwa tayari wameondolewa katikati ya jiji la Mwanza, hali iliyosababisha machinga hao kurejea na kufanya biashara kila mahali. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza katika operation ya kuwaondoa wafanyabiashara ndogondogo walioko katika hifadhi ya barabara, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.